Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa AJ Online TV. Karibu sana. Jina langu mimi ni Farida Saif. Niko hapa kukujuza mitazamo mitano ya Uislamu kuhusu umaskini. Wakati fulani swali linazuka kuhusu namna Uislamu unavyoutazama umaskini na utajiri ni upi kwa mujibu wa aya za Qur'ani tukufu na ni kipi chenye kuwa na thamani. Lakini kwa kusoma vitabu vya Kiislamu inabainika wazi kwamba jibu la swali hili si rahisi sana. Wakati unaporejea katika vitabu vya Kiislamu ni wazi kwamba haiwezekani kuwasilisha ufahamu wa pamoja kuhusu umaskini, utajiri na kadhalika. Ikiwa tunataka kufahamu kwa kifupi mtazamo wa maandiko ya Kiislamu kuhusu nukta hizo ama misamiati hiyo tunayoitaja ambayo inasemekana kuwa ni ya kiuchumi, basi kuna nukta tano zifuatazo ambazo zinaibuka. Nukta ya kwanza, wakati umaskini unasifiwa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ufukara ni fahari, najivunia umaskini. Pia inasemekana kwamba siku ya Kiyama maskini watakuwa kundi la kwanza kuingia peponi. Nukta ya pili, makabiliano hasi na umaskini. Umaskini unaweza kuwa kufru. Ikiwa tutataka kuwa na tafsiri fasaha ya maneno haya, tunaweza kusema kwamba inakaribia tuseme kuwa umaskini hauna maana nyingine isipokuwa kufru au kutoamini. Na nukta ya tatu, pia kuna maelezo kuhusu utajiri na unavyotukuzwa kama njia ya kustawisha familia. Aidha, kuna maandiko ya Kiislamu yanayokataza utajiri kama aya hii ya 34 ya Surat Tauba. Inasema, enyi mlioamini, hakika wengi katika makuhani na wamonaki wanakula mali za watu kwa batil na wanazuilia njia ya Mwenyezi Mungu na wanaokusanya dhahabu na fedha wala hawazitumii katika njia ya Mwenyezi Mungu, wabashirie habari ya adhabu iliyochungu. Na nukta ya tano, kunayo maandiko mengine ya Kiislamu kuhusu kafaf, na nukta hii haijazingatiwa sana. Utoshelevu wa hakika ni hali baina ya umaskini na utajiri ambayo kwayo wanadamu huongezi au kupunguza. Mtu hutumia kadri anavyopata. Hali hii imesifiwa sana na inasemekana waja maalum wa Mwenyezi Mungu wako katika hali hii. Mhadhiri wa kitovu cha taasisi ya Insan na mafunzo ya utamaduni kuhusu fikra za kiuchumi katika Uislamu. Naitwa Farida Saif. Usiache kusubscribe AJ Online TV. Tukutane wakati mwingine. Fi amanillah.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.